Kuna watu wanakuambia kabisa Simba inapoelekea sipo tunapoenda. Sasa hivi swala la Mkapa hatoki mtu tulishaliacha. Hatuishi na hiyo ndoto tena.
Kwa hiyo rasmi hata wewe Mwarabu wa Simba unakiri kwa Mkapa sasa.
Pamekuwa pagumu. Unajua bro, mpira ni mchezo wa wazi. Mpira, unaona mimi ninavyoongea tofauti na siku zote unavyonijua kwamba nilikuwa nimeamua kuacha shughuli zangu ili kuja hapa, lakini nilipotokea napajua. Ila nimeamua hizi dakika 10 kuja kutoa ninachokitoa.
Ndio.
Watu wachie timu yetu. Leo sijaja kama mchambuzi, leo nimekuja kama mpenzi, kama shabiki wa Simba.
Sawa.
Watu wachie timu yetu.
Sawa, mimi
Au makocha na kwa benchi la ufundi, makocha pamoja na benchi la ufundi. Tukija kwa wachezaji, wachezaji kama mechi ya jana wame clear chance zaidi ya 5. Yaani nikisema zaidi ya 5 maana tunazungumzia 6 7 huko. Na wametumia nafasi moja.
kwamba hata wewe mwenyewe uelewi shida nini.
Yaani Simba sasa hivi inakuwa kama tunafanya drama. Sio kwa wachezaji, sio kwa benchi la ufundi pamoja na makocha, wala sio kwa viongozi. Kiongozi mkubwa, mwenyekiti wa wanachama, unawakimbia wanachama wako.
Murtaza Mangungu wanamuita Starboy.
Unawakimbia wanachama wako kwenye mkutano, tena kwa kuzima taa. Huna majibu ya kuwapa. Hutufai.
Bwana tusali, bwana tusali tu.
Hutufai. Yaani shida ni kwamba tajiri amewakumbatia masnichi.
Tajiri masnichi.
Amewakumbatia masnichi kwa kigezo cha urafiki, na ndio wanaomwangusha. Sikia nakwambia bro, ninayo watu ambao wa karibu sana na watu wengi ambao wako katika viongozi ambao tunazungumza kwamba wanaomharibia tajiri ni marafiki.
Kweli.
Marafiki zake wa karibu ndio wanamharibia. Kupa mfano mfupi, labda mimi ni tajiri hapa. Wewe rafiki yangu na wewe bwana ni rafiki yangu.
Ndio.
Wewe mimi nikiwa na karibu na huyu, wewe utanifanyia figisu mimi ili mradi uonekane huyu afanye kazi.
Ndio.
Hauna itakayo nafasi. Na nikiwa na huyu, wewe huyu atafanya figisu. Fukuza wote. Wapo wachezaji ambao, ngoja nikutole, kuna mchezaji ambaye ni star alifanya vizuri jana, mwaka jana sana.
Timu
Watu wengi sana walikuwa wanamtaja kama anaweza kawa MVP. Lakini mwaka huu kwa sababu aliyeletwa hayupo katika uongozi mkubwa, hafanyi vizuri. Yeye ndo anaweza kuzungumza naye. Kwenye haya unayaona, nisikize, mimi naumia kichizi, unajua. Jana, yani sisi tunavyoumia tofauti na watu wengine wanavyoumia.
Ndio.
Umeelewa? Hii Simba imeanzishwa mwaka 1936. Yaani hao wote wanapita na kuna wengine na sisi tutapita na kuna wengine watakuja. Wasitufanyie kitu ambacho sisi kinatuuma. Kuna watu hawadili chochote zaidi ya mpira. Simba ndo furaha yao. Wanachotufanyia sisi au mfano sisi tunatujua siko kwenye media, si ndio?
Ndio.
Kuna watu wamewajua lakini wanaumia, hawawezi kula. Mimi natumia message na watu wa ajabu, mtu anakuambia nini shida? Sasa mimi najibu nini? Timu imechezeka nje. Yaani kwamba timu nafasi ya 5 kwa ubora Afrika, Simba sio wa kufungwa na San Marino. Hata kutoa sare haiwezekani kwa ubora aliokuwa nao Simba. Hata kwa kutoa sare haiwezekani. Simba hajawahi kucheza mechi mbili ana pointi 0. Mara mwisho unakumbuka lini? Ana pointi ana 0. Mara mwisho umekumbuka lini? Haya matokeo unayoona wewe, kuna watu inawafaidisha, kuna viongozi inawafaidisha. Sasa wale hawatufai.
Lakini si alisha kiongozi wa juu alizungumza kwamba kuna viongozi ambao wanaenjoy kuona Simba ikiwa na chama.
Ndo hao sasa. Kama mnawajua, kwa nini mnawakumbatia? Hivi nikuulize kitu. Unakuwaje na kiongozi anashindwa kuwasikiliza wanachama na wakimbia? Unakuwaje na kiongozi? Hii mmelichukuliaje ili kwamba kiongozi kama si mambo ya drama hayo eti nazimwa tafu kiongozi kiwashataa kiongozi aonekane. Hata kama mtu hataki kuongea si ataongea.
Lazima
Kuna watu wanaumia bro, mimi sina majibu ya kujibu, lakini nao watu ambao wananiangalia. Mimi nina watu, kuna watu tulikaa tukazungumza benchi la ufundi na washikaji, hii mechi ya tunacheza na Deportivo de Rwanda.
kwa Mkapa.
Kwa Mkapa. Kuna watu wanakuambia kabisa Simba inapoelekea sipo tunapoenda. Sasa hivi swala la Mkapa hatoki mtu tulishaliacha. Hatuishi na hiyo ndoto tena.
Kwa hiyo rasmi hata wewe Mwarabu wa Simba unakiri kwa Mkapa sasa.
Pamekuwa pagumu. Unajua bro, mpira ni mchezo wa wazi. Mpira, unaona mimi ninavyoongea tofauti na siku zote unavyonijua kwamba nilikuwa nimeamua kuacha shughuli zangu ili kuja hapa, lakini nilipotokea napajua. Ila nimeamua hizi dakika 10 kuja kutoa ninachokitoa.
Ndio.
Watu wachie timu yetu. Leo sijaja kama mchambuzi, leo nimekuja kama mpenzi, kama shabiki wa Simba.
Sawa.
Watu wachie timu yetu.
Kongo hawanaga shukurani. Sijawahi kuamini. Yupo ambaye mmoja tulimtoa sisi hapa na bado alitufanyia uhuni, na bado tulimfanya akawa mkubwa, na bado akaja kutufanyia uhuni na akaondoka vibaya.
Umezungumzia uamini wachezaji wa Kongo. Leo asubuhi naona uliona posti ya Ali Shabani Kamwe akiandika kwamba ikifika Januari wao ndio wataamua watupe mchezaji wetu mapema au waendelee kumng'ang'ania akose magoli makusudi. Hii inamaanisha nini?
Sijaona hiyo posti, ila mimi ninajua na
Ndiyo ameiposti Ali Shabani Kamwe, hata ukiangalia na kuweza kuisoma, na nili screenshot ili kuzungumza kwa kauli kama hii kwenu nyinyi wana Simba, na mchezaji ambaye anakosa magoli hapa anazungumziwa ni Elie Mpanzu Kibisawala. Unaona kama dhama zake za kuishi Simba ziko ukingoni?
kwani Mpanzu kafanya nini Simba? Au hataki ondoka anaacha alama gani Simba? Mpanzu, mimi na Mpanzu nikiondoka mimi Simba nitakuwa mimi nimeacha alama Simba. Mpanzu kaacha. Sikiliza.
Mwarabu wa Simba unaondoka Simba unaacha alama, lakini Mpanzu anaondoka.
Mimi naweza nikawa nimeondoka nimeacha alama kwa maneno yangu na upenzi wangu, na mimi ni mwanachama, na mimi ambaye nachangia pesa kuingia kwenye klabu, na mimi ndo mpenzi, naenda kuangalia kila baada ya game na naongea na naumia. Yeye kaacha nini?
Unakaa ipiga kwenye gharama kubwa kabisa.
Yeye kaacha nini? Yeye kikubwa kigani kaacha? Sikiliza, Simba wamepita watu wameacha alama. Umeelewa? Simba kulikuwa kuna Captain John Bocco, kulikuwa kuna striker la Meddie Kagere, kulikuwa kuna Chama, kulikuwa kuna Okwi, kapita Samata. Yeye kafanya nini? Simba hatunaga kaida ya kubembelezaga mchezaji. Tunakwambia unachokitaka utaki nenda. Mwacheni aende. Mwacheni aende. Mimi sijawahi kuwaamini wachezaji wa Kongo hata siku hii moja, hata siku moja. Na kikubwa ninachokuambia kinachoharibika uongozi. Hii masuala mchezaji kaitwa na huyu kaitwa yule, sikaitwa na nani mchezaji gani? Sikaitwa na mwenyekiti aliyekuwa zamani. Huyo mwenyekiti yupo?
Hayupo.
Hayupo sasa hivi. Nani anaweza kuzungumza naye? Unadhani nani anaweza kuzungumza naye? Hakuna mtu anaweza kuzungumza naye.
Hakuna.
Kwa hiyo jamaa, hizo ndo figisu za viongozi kwamba huyu akitoka anamfanya mwenzie makusudi huku, huyu akitoka. Wale wote kama unaona tajiri anaona hawa watu hawanifai, fukuza wote. Ondoa, acha na urafiki, fanyeni kazi.
Kwa maana yake inawezekana kuna ukweli kwa kukosa magoli kwa Elie Mpanzu.
Nikwambie kitu, akose magoli asikose magoli, mimi ninazo tetesi ambazo nazokuambia ukweli. Mimi sio mtu wa kukurupuka.
Ndio.
Umeelewa? Sio mtu wa kukurupuka. Acha aende.
Kwa hiyo anaondoka.
Aondoke, wasimng'ang'anie. Amwache waondoke. Kwani kuna kitu gani kipya amekifanya ambacho kulikuwa kuna Okwi amefanya, ameshafikisha mpaka 10 nini 20 plus goals. Umeelewa? Yeye kafikisha hata 10 plus kafikisha ule.
Hata nani hajafikisha?
Sasa kulikuwa kuna Samata pale. Ametoka pale ameenda TP Mazembe na mpaka ameuzwa Genk, Simba wamepata pesa. Umeelewa? Wamepata asilimia. Haya, kulikuwa kuna Rafael John Bocco ndo mchezaji, ndo top scorer wa Tanzania ukijua ukizungumzia sasa hivi kwa all time. Umeelewa? Kulikuwa kuna Meddie Kagere pale. Miaka miwili mfululizo si mitatu alikuwa top scorer yeye. Huyu kafanya nini? Mwache aende. Mwache aende.
Asigharimu timu.
Si hatumwangalii mtu yoyote. Yoyote. Wanamkosea sana mwalimu. Wanamkosea sana mwalimu. Mwalimu ni bonge la striker, ni top striker. Unaenda unamchezesha, unamwacha mechi na JKT achezi. Si mechi za nyumbani unacheza na Petro de Luanda achezi. Unaona kabisa. Afu unaenda kumchezesha mechi za wewe, kacheza mechi za wewe mbili, na kwa nini nyumbani achezi? Kaicheza juzi, kamtoa kafanya nini? Katengeneza nafasi hizi mbili. Watu wamekosa magoli afu anaenda anamtoa yeye. Juzi Simba wametengeneza clear chance 6. Achana chance, yani clear chance zile za wazi, Soa mbili. Umeelewa? Nani Mutale mbili, Mpanzu moja na kumbuki nani tena mwingine moja alikuwa, lakini hizo nakutajia ni clear chance, sio zile chances za kawaida, half chance, ni clear chance. Unataka ifaje? Sawa, naweza nikamlaumu kocha, kuna namna fulani hivi anafanya kwamba yeye baadhi ya watu wanasema kwamba kocha yule ni haamini sana ushauri kutoka kwa watu, anaamini sana maelekezo yake mwenyewe, kwamba hata ile mechi ya juzi kucheza bila striker watu waligombana sana, baadhi na viongozi walimshauri sana, alikataa. Una striker watatu, umeelewa? Wote ni striker. Ukizungumzia striker wote ni striker, wametoka yani Mkwala yule, kuna timu tayari iko mezani imetoa bilioni 1.5 inamhitaji. Umeelewa? Soa, mnaelewa alikuwa anafanya nini msimu wa mwaka jana na bado anaendeleza kufanya. Una mwalimu anafanya vizuri, hata huko alipotoka alikuwa anacheza, akacheza mpaka mashindano ya kombe la dunia ya vilabu.
Ya kombe la dunia, vilabu.
Kwa hiyo unawezaje sawa, atafanya hivyo, ana makosa yake pia kwamba lakini anakwambia atajitetea, natengeneza nafasi watu wa score. Labda atakwambia sawa, utanilaumu nimeweka striker nje. Nimetengeneza nafasi ngapi kwenye ile mechi? Atakwambia nimetengeneza zaidi nafasi 5 au 6. Wametumia moja. Kosa langu liko wapi? Atakwambia utamwambia una kosa. Japokuwa sasa hivi Simba ilivyo, Simba iko wazi. Yaani mpinzani akianza mashambulizi nyuma kwake, anafika mpaka kwetu moja kwa moja. Hiyo ndo tatizo lilivyo.